Kemkem, huku nikiwa na mikono yote kifuani kuwakaribisha katika kipindi kingine cha Kiswahili, ambapo leo ningependa tupitie sarufi, na sarufi yetu ni kuhusu aina za maneno. Na bila kubananga wakati, ningependa tuanze kwa kuangalia nomino ni nini. Nomino ni nini? Wanafunzi wapendwa, wavulana kwa wasichana, nomino utaja jina la. Nomino utaja jina, nomino utaja majina ya vitu kama nini? Utaja majina ya, na kwa mfano namba moja, nomino utaja majina ya mtu ama tuseme watu. Nomino utaja majina ya mtu, kwa mfano Mwangangi, Wanjiku na kadhalika. Nomino pia ni jina la utaja majina ya vitu ama kitu. Nomino pia utaja majina ya mahali. Majina pia yanaweza yakataja majina ya siku, Jumamosi, Jumapili. Majina pia, nomino pia utaja majina ya miezi, miungu na kadhalika na kadhalika. Miezi. Kwa hivyo nomino utaja jina la mtu, kitu, mahali, siku, miezi na kadhalika na kadhalika, wanafunzi wapendwa. Hebu sasa mifano kama vile Rosa, mifano ya nomino kama vile Rosa, dada, Jumamosi, Nairobi, kaka, lori, imeanguka lori, wazazi, sababu, chumba na kadhalika. Hizo tu ni baadhi ya nomino. Kuna nomino nyingi sana huwezi ukazitaja zote, lakini nimetaja Rosa, dada, Jumamosi na kadhalika. Hebu sasa tuangalie mifano namna ya kutumia nomino katika sentensi. Kwa mfano, unaweza sema sentensi kama hii. Angalia sentensi mbili tatu. Unaweza sema sentensi kwa mfano, wanafunzi wanapanda miti. Wanafunzi wanapanda miti. Wanapanda miti, kile kitendo cha kuchukua ule mche na kuutia ndani, kuchimba shimo na kuweka mmea. Wanafunzi wanapanda mti. Sentensi ya pili, daktari amenitibu. Daktari amenitibu. Na sentensi ya mwisho cha nayo ni polisi, rais amehimiza, rais alihimiza amani, alihimiza, yaani aliwataka watu waishi kwa amani, alihimiza amani. Kwa hivyo utaona ya kwamba maneno haya ambayo tutapigia kistari, miti, daktari, rais, amani, ni mfano ya nomino. Aina nyingine, kwa hivyo nomino ni jina la kitu, mtu, mahali na kadhalika, na tumetoa mifano katika sentensi. Sasa tuende katika aina nyingine ya maneno. Namba mbili, kuna maneno mengine ambayo huitwa vivumishi. Vivumishi. Tamka tena, vivumishi. Vivumishi ni majina ya aina gani? Vivumishi huelezea sifa za. Vivumishi ni maneno ambayo hutoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Huelezea sifa za, yaani hutoa maelezo zaidi, hutoa maelezo ama ukipenda sifa, maelezo au sifa kuhusu mtu, kitu, mahali na kadhalika. Yaani huelezea zaidi kuhusu mtu, sifa ni kama zipi? Huelezea maelezo zaidi kuhusu kitu, mtu, mahali, siku na kadhalika. Wacha tuangalie mifano ya sifa. Mifano ya vivumishi vya sifa ni kama vile zuri. Vivumishi vya sifa ni kama vile zuri, baya, eupe, ekundu, embamba na kadhalika. Hizo zote ni vivumishi vya sifa. Jana nilikutana na msichana mzuri. Mzuri ni kivumishi cha sifa. Mwalimu Mwangangi anapenda kutembea pole pole. Pole pole ni kivumishi cha sifa, kinaelezea jinsi Nomino Mwangangi, huyu mtu anaitwa Mwangangi anavyotembea. Sasa hiyo ni sifa, pole pole. Haya, haraka pia ni kivumishi. Bwana Wambugu anapenda kutembea haraka haraka. Haraka haraka ni mfano wa kivumishi cha sifa. Mwalimu Mwangangi hupenda kuvalia mavazi safi. Safi pia ni mfano wa kivumishi cha sifa na kadhalika na kadhalika. Ama fulani wa fulani mfupi kama nyundo. Fupi ni kivumishi. Fulani wa fulani ni mweupe. Eupe ni kivumishi cha sifa. Yana alikula chakula kibofu ndiposa akawa mgonjwa. Kibofu ni kivumishi cha sifa na kadhalika. Baba yangu amenunua gari jekundu. Jekundu. Jekundu ni mfano wa kivumishi cha sifa. Hebu tusikie jinsi tunavyotumia katika sentensi. Sikiza sentensi hii. Halima anaimba vizuri. Halima anaimba vizuri. Nomino, Halima ni nomino kwa sababu ni jina la mtu. Na kivumishi katika sentensi hiyo ni vizuri. Sikiza sentensi ya pili. Chumba cha Kamau ni safi. Chumba ni nomino kwa sababu ni jina la mahali. Safi ndicho kivumishi. Safi inaelezea jinsi chumba cha Kamau kilivyo. Alafu sentensi ya mwisho ni maji haya ni chafu. Maji ni nomino na maji ni kitu kiowevu, kitu cha maji maji. Sasa chafu ni sifa, ni kivumishi cha sifa ambacho kinaelezea jinsi hayo maji tunayozungumzia yalivyo. Na kwa hivyo wanafunzi nitawapatia mazoezi zaidi baadaye, alafu muendelee kufanya. Asante sana, Mungu awabariki sana.